Hii ni Miale ya Biftu FM.
Na sasa niangazie taarifa zinazofungamana na jimbo hili la Marsabit, ambapo vijana waliomaliza kidato cha nne katika eneo bunge la Saku hapa jimboni Marsabit watanufaika pakubwa na elimu ya kimtandao na mpango wa kilimo biashara. Asante kwa mfanyabiashara mmoja wa hapa mjini Marsabit. Mmiliki wa hoteli ya Ebisa Abdikadir Doyo Wario amesema amechochewa na maisha magumu aliyopitia kuanzisha mipango hiyo ya kuwainua vijana wa eneo bunge hili la Saku. Katika mpango wa elimu wa kimtandao, hoteli hiyo ya Ebisa imefungua mahabara ya kompyuta iliyounganishwa na mtandao wa intaneti ili kuwasaidia vijana kutumia mtandao huo kujifunza mengi masuala ya kompyuta ili waweze kupata ajira ikiwezekana za kimtandao.
Jina langu ni Abdikadir Doyo Wario. Mi ni proprietor wa Ebisa Hotel Limited here as you can see. Hapo Ebisa Hotel tuko na capacity kidogo ya kuhakikisha ya kwamba idle capacity hiyo tutatumia kwa njia gani ili tusaidie youths yetu. Kuna kitu inaitwa resource center kwa kila hoteli. Hii hoteli sio kubwa sana, sio hata 3 star, ni kidogo, lakini katika hii kidogo tuko na small resource center. Hiyo resource center iko na idle capacity where our clients actually do the emails and whatever it is, print stuff for them. We are going to use that small resource center kusaidia watu wetu especially wa vijana wale wametoka katika sehemu mbalimbali hapa katika Marsabit, ambayo sehemu ni sehemu mbali na wako hawana hata network mzuri ya internet, so wakuje hapa wajifundishe hii.
Mmiliki huyo wa hoteli hiyo ya Ebisa amefanikisha vijana hao karibia 100 kuhudhuria washa ya kuwapa hamasa katika hoteli hiyo.
Maqaan kiyya Abdulqaadir Dooyyoo jedhani, abbaa Eebbisa Hoteeliiti. Amma guyyaa har'aa kana youth groupii sagantee Jaldeessa locationii keessa yaamne wanni nu itti himnu maanina youthiin wanni laftaa mizima fulaa ejjachiisuu danda'a youthsi warri beta biqila warra laf keessa ol dhufuu jira. Warri kun warra danda'eeti laftana maendeleo gad dhufuu danda'ullee youthi. So youth tana karaa hedduun gayyaamnee gartee jajjabeessinee youthii waan maendeleo itti himnee akka warri danda'e of qarqaaru, akka inni onneellee hin cabne. Nami youthiin tuniin waan hedduu keessa gad dhufte. Garii Marsabeeti kun wanni guddina hojjaat laalteetu youthiin iskuula obbaafattee kaisiin form 4 obbaasit baadhoo baadhoo achiin form 4 yaa obbaasee namii achiin computer knowledge tokko hin qabu, waan kompiitadhaan kan hin baranne. Addunyaa arra tana yoo kompiitara kan atiin hin baratini dandeettee wanni atiin dandeettee dura deemti hin jirtu. So tanaafi youth ten arma yaamneen ufula eebbisaa tana waa resource center jedhan qabna. Resource centern tuniin fula gartee warri eebbisa keebbulu dhaqee email fa itti tolfatee yookaan wofa printatu. Wanni kun clientiin teen yookaan customer teen marroo cuf hin jirtu. Tanaafiyyuu space kana jira jennaan space kana youthii maan guyyaa keessatti karibu nam 10 koottaa arma wa baradha inneen. Kompiita college dhibee armatti hin banne. Wanni nu feenu youthuma dhufee diqoo warma baratee akka isiin dandeettee of qarqaartu. Maan ennaa waan beeta hojiilee applicationii jira, scholarship jedhanii waan scholarship kallee applicationii jira. Hojiiyyuu amma youthiin teenta university obbaafatteeyyuu hedduun dandeettee hojii tanaayyuu karaa barbaadattuun hin beektu. Villageum keessa kan ciisti waan laf kee deemu jira hin beektu. Kompiita kanaayyuu hin beektu. Kompiita kanaayyuu qariin barsiisa. Taan irra gadamne naan email warraallee fudhannee akka dandeenyee hojjaa waan tokko dhageenye nam hojii tokko namum keenya ka tuutaa gartee ka namba kompiita nam barsiisu hojii arma qorree jirra. Namni kun dandeettiin information tan warraa kennee yoo hojiin jiraate illee garsiisanii, yoo gara masoomollee dhaqanii maan garsiisanii jedhanii, masoomoo akkanaa jira, scholarship akkanaa apply jedhanii, hojii akkanaa jira, hojii akkanaa apply jedhanii youths karaa kanaan qarqaaran.
Wario amesema changamoto chungu nzima alizopitia ama kukumbana nazo kimaisha, ikiwa ni pamoja na kusoma kwa matatizo makubwa, kumemchochea kutaka kuboresha maisha ya vijana wa jimbo hili la Marsabit.
Mimi mwenyewe binafsi nimepitia maisha magumu katika wakati nilikuwa nalelewa. So nimewaelezea leo tumeita hawa youths pamoja hapa ili nipatie hawa motivation because ya kwanza hakuna mtu ambaye amekuwa na akili na Mwenyezi Mungu amekupatia kiumbile vizuri ambaye hawezi kujitoa katika problem, katika shida ya kimaisha. So youths wetu walikuwa na shida mingi katika maisha zao kwa sababu ya information technology, hawana access kwa hiyo information technology.
Katika mpango wa kilimo biashara, mmiliki wa hoteli hiyo ya Ebisa Abdikadir Doyo Wario amesema mpango wa kilimo cha mimea utawawezesha vijana hao kukuza chakula kwa lengo la kuuza ili kupata mapato na hata kutumia sehemu ya chakula hicho. Amenunua tingatinga la kulima ambalo amesema litawasaidia sio tu vijana hao bali jamii nzima ya eneo bunge la Saku katika kilimo mashambani ili kuweza kuandaa mashamba yao mapema kwa ajili ya upanzi.
Taan dhibiini waan tiraktaa kan gadi hin dhumne kallee tiraktaa kallee eebbisaan hoteelii waan dandeetti irra baasitee deenii qabna, ammoo galata waaqaa community teen qarqaarra tanaaf gadi hin dhumne. Ammaan innaan ardaa Marsabeetii kan keessa hojjaat laalteettu fulaan hedduun shaamban guddoon jirtu. Muhum mukii biitii shaambayyuu seera malee hin qotate eekka kotta eekka fa nami birta achiin lafti tun muummee hin qabdu. So tanaafuyyuu waan nu enne tingaa kan tumiinee community teen karaa kamiin qarqaarraa nalleen akka namaatti sila faayidaalee waan kan kee barbaadachuu fedhe, because nalleen mata hojii deenii fuudhee deenii tallee ofirra baasuu fedhe. Ammoo duubi maan innaa waan duri kee balaalee community karaa kamiin qarqaaredhee waan kanaan gadhuuf. So amma warri dhib qabu olla cuf keessa ijoollee youthii sun nam barbaadanii jaarrolee waliin ta'anii nam zayidii dhib qabu olla cuf keessa adoo ekka tokko taate, adoo ekka lam taate qonnee fi am visioniin teenna gan 2 3 kan itti gayyaan keessatti Marsabeeti mizimaanii lafti akkanuma mukii kee ciisuun hin jirtu. Laftiin cuf nami cuf shamba qotatee kee ciisee akka dasaa wa facaafatanii yoo jaa wa facaafatan kaan duuba warrillee maa faayidaa keessa argata, akka youthillee waan kan akka dasaa hojjetu. Amma waan gara youthii gara Marsabeetii kan callaa achi concentration guddoon achi callaa hojiin teen achi callaani fuula diratallee dhibiin jira hin beenna tallee warri dira kallee waan dandeenyuun kallee birume jira. Wanni nu youth tan Sagantee jaldeessaa yaamne fi warratti fagoo jira. Network homaatu keessa hin jirani, fagoo fagoo jiran danqara keessa gaggurree akka warri dhufetti waan kan barate uf qarqaartochin. Ammoo warri diraallee youthiin diraallee qarallee muummeen qabdu ta dhib qabdullee hin jirti tallee cufin qarqaarra. So karaa dandeenyu waliin jirra akkana galatooma horaa bulaa deebana.
Amesema changamoto kubwa inayowakumba wakulima wa Saku ni kukosa kutayarisha mashamba yao mapema kipindi cha upanzi kinapowadia.
Ya pili, youths ambao wako hapa wakiwa wameshikana pamoja na wako na shamba fulani, tunaweza saidia kulimia wa shamba. Alafu kuna watu wengine katika kijiji yetu hapa Marsabit. Mimi mwenyewe nimelelewa na ninafahamu shida ile wanapitia. So nahakikisha kwamba katika kila village tutafute vijana, familia ambao hawajiwezi. Hawa familia hawajiwezi, tuweze kuwapalilia wa shamba. Tuko na hakika hawa youths wameniambia ya kwamba hata mimi mwenyewe nimeenda kuona ya kwamba sehemu nyingi ya Marsabit within this Sagante location, within this Sagante shamba nyingi haijapaliliwa vizuri, ni misitu tu zimekaa. Sehemu ya shamba maybe ni a quarter acre, ni kitu kidogo. Sasa tutatoa hawa kwa hiyo shida namna gani kama hawa hawataweza kulima vizuri na wapate hiyo mimea, waende wauze, kama ni miraa waende wauze, kama ni mahindi waende kujisaidia, wasiende shida kubwa sana. Tunataka kutoa kwa hiyo njia, kwa sababu kutumia hii trakta tupalilie hawa shamba, tutawasaidia kwa hiyo njia. Asante sana.
Amesema mpango wa elimu ya kompyuta utawalenga wote bila kujali jamii wanazotoka.
Hata hawa wa Sagante wale wamekuja sio katika kijiji yote, kuna wengine wamebaki. Hii ni sample representative. Hawa wanatoka mbali na town, hawa wengine at least wako karibu na town, lakini concentration yetu sio huko peke yake na sio community moja, ni community ile inaishi katika Marsabit wote. So wale wako town pia wako free na tutawasaidia, tuta identify na tutawasaidia na tutapangia hawa siku yao pia. Lakini hii ni wale wametoka sehemu hakuna hata network mzuri, wako huko kijijini huko chini. We need to engage our youth. These are the foundation of this country. Lazima tutafute namna to keep our youth busy na tusaidie hawa ndio wakuwe na maendeleo, lakini hakuna concentration pekee Sagante, tuko hapa pia Central.
Wario ametoa wito kwa vijana wa jimbo hili la Marsabit kutokata tamaa maishani na badala yake kujizatiti na kuwa na lengo.
Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu amekupatia kiumbile ile, tuko sawa, tuko na mkono, tuko na mguu, nini, we ni youth. Mi mwenyewe ile kiwango nimepitia, sijawahi give up in my life. Kama mimi mwenyewe sijawahi give up nikiwa nimetoka katika kijiji na nimemaliza secondary primary school na nimeshinda kwenda secondary school because sikuwa na fees na nikakaa nyumbani mpaka February, March, karibu shule imefunguliwa, mimi ndio nikipata sponsor nikaenda huko. Wao vijana wale ambao hawana pesa, familia hawana pesa, wasikate tamaa, wasikate tamaa tafadhali sana. Kuna namna, we mwenyewe leo iko mambo mengi, kuna social media, you can reach Utapata watu wengi sana katika hiyo social media. Problem yako, kuna a lot of other opportunity like Equity pia wanapeana hizo funds, county wanapeana hiyo funds ya kusaidia watu, CDF inaweza patia hiyo funds, inasaidia watu. Sisi wenyewe kibinafsi tunaweza, wa vijana wenyewe wako na WhatsApp group na nini na nini, wanaweza saidiana wenyewe. So watu wasikate tamaa, wataenda mbali kabisa wakiwa na hiyo willpower. Ukiwa na hiyo willpower, usikose hiyo willpower, jaribu kujikimu, kujikaza na utafaulu katika maisha.
Wario amekanusha kuwa juhudi zake hizi zinalenga siasa za mwaka 2027, akiongeza kuwa vijana wengi waliomaliza mtihani wa KCSE mwaka jana na miaka ya hapo nyuma walishindwa kabisa kujisajili kupitia mfumo mpya wa kuwasajili wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu na hivyo kupoteza nafasi zao za kuendelea na elimu ya juu.
Mimi sio mwanasiasa, mimi ni mfanyikazi ya serikali. So mimi sitaki mambo ya siasa sahi. Kwanza hata siasa haijakaribia. Si siasa ni tuko 2027. Si iko mbali. Mimi sio mwanasiasa na sina alignment na mwanasiasa yoyote. Mimi hii ni mimi mwenyewe nimetoka kwa shida. Ile shida nimepitia ni mingi. Ndio sasa hata juzi tulikuwa na familia yangu wa vijana na msichana na kijana moja ambaye walikuwa na hiyo shida ya ku-apply KUCCPS. Moja, wawili walipata, moja hata hajui hiyo KUCCPS ata apply wapi. Amepotea hivi tu na amepata C plus na hajapata hiyo opportunity ya kwenda mbele. Mimi pia nimepitia hivyo katika hiyo shida kubwa sana nimepitia. So ndio maana mimi nimekuja nisaidie watu wangu kwa hiyo njia. So hakuna siasa, mimi sio mwanasiasa, tafadhali sana. Na siasa anyway, siasa iko mbali. Tusiongee mambo ya siasa kabisa.
Hii ni Miale ya Biftu FM.
Naam, kaka wawili.